Dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha maji yanamfikia kila mwananchi ili tukachochee uchumi, tukachochee huduma na kuhakikisha watu wetu wanapata muda wa kutosha kufanya shughuli za uzalishaji mali badala ya kutafuta maji.
Karibu katika mradi wetu wa maji wa Meodan. Mradi wa maji wa Meodan mkataba ulisainiwa tarehe 21 mwezi wa kwanza 2022, lakini ulikamilika tarehe 30 mwezi wa 3 2023. Mradi huu ulikuwa na thamani ya shilingi bilioni 774. Mradi huu ulikuwa na ujenzi wa tenki la lita 225,000, ujenzi wa tenki la lita 50,000 ambao ndio hili tunaliona hapa, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 17, ujenzi wa fensi kwenye eneo la chanzo, lakini pia kwenye eneo la tenki. Lakini ilikuwa na ununuzi wa pampu mbili, pampu moja ni submersible na nyingine ni surface pump. Lakini pia kulikuwa na kazi ya kupeleka umeme kwenye kisima, lakini kazi nyingine ilikuwa ni kukarabati jengo la pampu, na kazi nyingine ambayo tumeifanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuhakikisha tunafikisha huduma kwenye taasisi zote zilizopo katika kijiji cha Meodan. Mradi huu unahudumia watu 4250 na watu wanaopata maji katika kijiji hiki ni sawa na asilimia 95 mpaka sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi umekamilika na unatoa huduma kwa wananchi. Mpaka sasa tuna jumla ya wateja waliounganisha kwenye makazi yao 27, na mpaka sasa chombo kinachosimamia huduma ya maji kina kiasi cha milioni 2 kwenye akaunti yao. Kwa hiyo kinamudu kujiendesha chenyewe. Lakini pia baada ya kuona kuna gharama kubwa za uendeshaji pia kwa kutumia umeme, tumeweka sola ambao sasa wanaweza wakatumia sola, lakini pia wanaweza wakatumia umeme, na sola hizi zinafanya kazi na mara nyingi wanazitumia kwa ajili ya kujaza tenki na wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji.
Mimi ni Marco Yohana Kewe. Pia tumejumuika pamoja leo, ni siku ya furaha kwetu, ni siku ambayo sisi wananchi wa kijiji cha Meodan tumeona siku ya pekee, kwa sababu mara nyingine tulipokuwa hatuna maji, wananchi wa nchi hii walikuwa wanakwenda mbali kuchota maji mpaka kilomita 5 mpaka 6, lakini kwa muda huu tumeletewa maji kwa karibu, na kila kitongoji kina eneo la kuchota maji. Na tunashukuru pia kwamba maji wananchi wengine wameshapelekewa kwenye kaya zao. Ni swala nzuri na jema. Pongezi hizi ziende hata kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu amerahisisha kweli. Kwa ufupi, kabla ya kupata maji sisi tulikuwa tunatumia maji ya korongo hii inayotoka Haydom. Watu walikuwa wanatumia maji machafu. Yale maji machafu yalituletea maradhi ya kuharisha, na mara nyingi watu walikuwa wanalazwa kwenye hospitali yetu ya Haydom kwa ajili ya kuharisha. Na sasa baada ya maji haya kuja, maradhi yamepungua na watu wamepona. Na sasa hata katika utendaji kazi shughuli ya wananchi tumeongeza tija, kwa sababu watu hawaugui mara kwa mara. Leo hii utuzindulie, utakapozindua tutaendelea kutumia vizuri na tutalinda miundombinu, tutakuwa tayari kufanya kazi hii tukiwa pamoja nawe. Salamu zetu mfikishie Mama Samia Suluhu, mwambie tunakushukuru kweli, aendelee.
Kwa niaba ya Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Mbulu, tunayo heshima kubwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa heshima nyingi na fedha nyingi kwa mradi huu wa Meodan, ambao kwa sasa wananchi wa Meodan wanapata maji safi na salama. Naomba tupigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Azma ya Mheshimiwa Rais ya kutua ndoo kina mama kichwani sasa imetimia hapa Meodan.
Kwa sababu mradi huu sio tu kwamba umetekelezwa sasa, una pesa tena ya kwenda kijiji kingine kinachoitwa Endagao. Kwa hiyo kuna watoto dabo, huyo amezaliwa lakini pacha mwingine anakwenda kijiji kingine. Sasa unaonaje? Kwa sisi wenyewe tunasema watoto wamezaliwa wakati unaofanana. Mungu awabariki sana, naomba mpelekee salamu Mheshimiwa Rais, lakini kikubwa karibu Meodan. Unajua ukishapata kitu Neno la asante ni asante. Ukitaka kuzidisha unasema asante sana. Ukiongeza kwa lugha ile kwetu tunasema nasi. Ukiongeza hata neno refu tunasema nasi no. Hata kwa lugha ya ndugu zangu wa jirani hapa Wanyaramba wanasema songela. Ukisema ukiongeza kidogo songela ziki ziki imeishia hapa. Hata ndugu yangu heri hapa. Ukisema nini? Asante unasema wabeja. Ukiongeza sana wabeja sana. Imeishia hapa. Mimi niseme kwa niaba ya wananchi hawa, asante sana na Mungu akubariki. Karibu na kwa kweli washukuru watendaji wa RUWASA. Kama sijasema hivi nitakuwakosea. Kwa kweli wamekuja hapa na mradi umetengenezwa kwa force account. Wao wamezunguka humu, wamejichimba mitaro na hata wananchi wamechimba mitaro hapa. Na tuwapongeza kwa logo, nafikiri umeiona. Mimi sijawahi kuona logo nzuri namna hii. Mimi naamini I say haki ya kweli. RUWASA, Mungu awabariki sana. Asante sana.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan wakati akiwa makamu wa rais, kumbe macho yake yote yalikuwa kweli kwenye miradi ya maji. Kwa sababu kila mradi wa maji ambao nakwenda kuzindua sasa hivi Manyara, naambiwa hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais alipokuwa makamu wa rais, alipopita hapa. Kwa hiyo leo tumeanza na uzinduzi huu wa mradi mkubwa wa maji Mewadani. Mradi huu kama ambavyo tumesikia katika taarifa umegharimu zaidi ya shilingi milioni 740. Lakini tumesikia pia kwenye taarifa ambayo imeongelewa hapa kwamba tunautoa tena mradi huu kwa sababu maji ni mengi, tunapeleka kwenye kijiji cha jirani. Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa chama wilaya ya Mbulu, wilaya yenu ya Mbulu katika kipindi hiki cha fedha miaka hii miwili, wilaya hii imepokea takribani bilioni 8.5 miradi ya mwaka uliopita na miradi ya mwaka huu. Bilioni 8 katika miradi ya maji sio fedha ndogo. Tuna uhakika wa Wanambulu wote kuoga maji tiririka kutoka kwenye nyumba zenu. Sasa kazi kwenu, jengeni nyumba za kisasa, wekeni vyoo vyenu ndani, wakina mama watasugua gaga kutokea chumbani. Wale wakina baba wenye wivu sana, weka bomba ndani. Mama haendi kisimani tena wala haendi kwenye bomba la kwenye mtaa. Mama Samia oye! Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kuzindua huu mradi ili tuweze kuendelea kuutumia kama ilivyokuwa utaratibu wetu.